Salama tu.
Nashukuru umejoin hapa na sisi leo, lakini kikubwa tunachokitaka tutaanza na ile nafasi yako. Ulianza kuzungumza vizuri sana pale kuhusiana na ulishika nafasi gani, nafasi gani, nafasi gani, lakini concept yetu ni kwamba kuingiza nguvu kwako kwa I mean, kwa ACT Wazalendo hususan katika kuwahamasisha wanawake, mageuzi gani yanaweza kufanyika 2020?
Aha, ndiyo.
Concept iko hapo.
Kwa kweli tunategemea magi.
Tuanzie kule katika ulikotokea.
Aha. Kutokana na uzoefu niliokwishaupata toka tulipoanza kudai mapambano kurejesha mfumo wa vyama vingi, tukafanikiwa kuanzisha chama cha siasa cha NCCR Mageuzi, tukafanya kazi tuliyofanya, na mnajua tulifanya. Mimi kama katika uongozi huu nataka kuleta mabadiliko mengine pia. Ukiangalia historia yangu, nina asili ya upambanaji. Kubadilisha, kurudisha tena mfumo wa vyama vingi nchini haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni kazi ya jasho na damu. Tulikuwa tuna upambanaji wa kiaina fulani ambao ulikuwa umetufikisha mpaka chama cha NCCR Mageuzi kikawa kinaitwa chama dume. Wakati huo mimi nikiwa kiongozi na mjumbe wa kamati kuu na hatimaye kuwa mbunge vile vile. Mapambano yale yale tukaendelea nayo mpaka kwenye chama cha Chadema. Chama cha Chadema mnajua wenyewe moto wake. Ni mapambano kweli kweli, kwa sababu nchi hii ukiwa mpole sana vile vile inaleta shida. Lazima tuwe na misimamo, tuonyeshe na sisi kwamba tuna hasira, tunataka haki itendeke. Hasira zetu ni kupigania haki. Na ndio maana tukarejesha mfumo wa vyama vingi kupigania haki. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hayaendi vizuri, na hali hiyo haijaisha mpaka sasa. Nilivyotoka Chadema vile vile, baada ya kuna mambo kama siasa hizo, unapima mambo ukiona hayaendi vizuri. Lakini Chadema ni chama kizuri, siwezi kusema leo nianze kuwatukana. Lakini kilichonikera ni kwamba mimi nilikuwa naamini kwamba tunapambana na ufisadi, na wananchi wengi walituunga mkono sana kwa mapambano ya ufisadi. Hakuna jambo lililonikera ndani ya Chadema, lakini dogo tu ili mimi kwangu niliona ni kubwa sana kisiasa, kuacha kupambana na ufisadi, tukaanza kuchukua mafisadi, kumweka fisadi agombee urais. Mimi nilikataa na nilisema ndani ya kampeni zote nilizofanya kwamba vita ya ufisadi ndiyo kitu kilichowavuta Watanzania kutuunga mkono. Kwa hiyo mimi nasimamia katika kupinga ufisadi. Kwa hiyo nina furaha sana baada ya kuungwa mkono na Maalim Seif. Wote tunamjua mapambano yake ni ya kistaarabu, ni mwadilifu, ana sifa zote zimetimia. Kwa hiyo mimi huwa siku zote nasimama kumpigania kiongozi ninayemwamini. Ndio maana unaweza kusema mama, mbona alikuwa NCCR? NCCR nilipigana kweli, lakini Mrema alikuja kuvuruga, wote historia mnaijua. Nilivyojiunga na Chadema wote mnajua. Chadema kilikuwa chama kizuri, ni chama vile vile kizuri, lakini ile ajenda iliyoshika Watanzania, iliyofanya Watanzania wengi wakiunge mkono Chadema na wawe tayari kufa kwa lolote, ni kupambana na ufisadi. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya ACT bado tunapambana na ufisadi. Hatukatai kwamba tunaweza tukawachukua wanachama wengi, na wala pia ieleweke wazi kwamba sina ugomvi na Lowassa, isipokuwa ugomvi wangu ulikuja kwa nini afike tu na apewe tiketi ya kugombea urais. Na ninawaambia nchi tungeshika dola. Mimi sikuwa Ukawa, ACT hatukuwa ndani ya Ukawa. Uchaguzi wa 2015 mimi sikuwa Ukawa. Lakini nawaambia kweli kabisa, kama bwana Lowassa angesema mimi sasa hivi najiunga na Chadema, lakini sasa kweli nilishawakosea Watanzania, kuna ufisadi ambao ulinihusu hapo, lakini nimegundua nilitenda kosa. Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia. Kwa hiyo kama angesema sasa nimeingia na jopo hili la Chadema, ninaunga mkono jitihada zote za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ninamuunga mkono kiongozi yeyote msafi atakayewekwa agombee urais, mimi na wafuasi wangu wote tumuunge mkono huyu. Akamshika mkono mgombea, wakazunguka nchi nzima. Safari hapa tungekuwa tunaongea lugha nyingine.
Leo umeshiriki uzinduzi wa chaguzi za ngome za wanawake ACT. Matarajio yakoje kwa mtazamo wako?
Matarajio ni makubwa.
Matarajio ni makubwa kwa sababu sasa hivi wanasiasa wengi wakongwe pia wanaingia ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunapata watu wazoefu, na hakuna kitu kikubwa zaidi ambacho mimi kinanifurahisha kama CUF kupata watu wengi waliokuwepo katika chama cha CUF, kwa sababu chama cha CUF kina asili ya upambanaji, upiganiaji wa haki, kina asili ya kupambana na kushinda. Kwa hiyo naamini kwa kuchanganya hizi nguvu, natarajia kupata ushindi mkubwa sana. Natarajia kuwapata viongozi shupavu wanaojua siasa na wanajua staili ya ushindi.
Majina na nafasi yako tena.
Mimi naitwa Chiku Afla Abwao. Sasa hivi ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake.
Shukrani sana.
Sawa. Asante.